Hayawi hayawi sasa yamekuwa hapa katika viwanja hivi vya KMC ni Young Africa, na unamwona hapo mbele ni rais wa Wahehe wote duniani, sio Tanzania, duniani, mzee wa Utopolo. Leo tumekutana naye akiwa na furaha kinoma. Mzee wa Utopolo, umetoka kimataifa ukiwa na furaha, unarudi nyumbani pia furaha hii ya nyumbani unaitoa wapi? Na ndo kwanza mnaanza
Unajua katika dunia kwanza, ukiwa una furaha, ukiwa kwenye timu ambayo ni kubwa, ambayo inajinafasi kila sehemu, iwe ligi kuu Tanzania bara au kwenye ligi ya mabingwa, kombe la kafu kule, kaka lazima ujidai, lazima ule bata batani. Na ndio maana mimi ninapotoka pande za Majoe kule, lazima ninapokuja KMC Mwenge au Benjamin Mkapa au popote ninapoenda kuifuata Yanga iwe mikoani, leo waga natembea na jinafasi na natamba kweli kweli, nasema nakokwenda kuna kwenda kumdufua mtu. Ila kuna timu hapa mpaka sasa hivi wanapokwenda uwanjani anasema tunaenda kugawa tena au la. Maana ile timu mpaka sasa hivi sio watoto Mudi sasa hivi wamegeuka, wamekuwa shirika la ugavi sasa hivi, wanagawa nyumbani, wanagawa ugenini.
kugawa tena, kugawa nini tena?
Yaani watoto Mudi sasa hivi shirika la ugavi kaka. Pombe ya ngomani watu wanajidibulia tu mle kaka. Na ndio maana Pombe ya ngomani watu wanajidibulia baba, lile shirika la ugavi kaka.
Pombe ya ngomani.
Haujaona wakati linagawa, limegawa kwa Mkapa, limegawa kule Mali kule. Kwa hiyo una jinsi gani lile danga sasa hivi linazurura, lina hata point hata moja. Ukiangalia kwenye kundi lao mpaka sasa hivi kichwa cha mwenda azimu sasa hivi hana point hata moja, debe tupu lile. Nenda kaangalia kwenye kundi lao. Naona ananing'inia kule, ananing'inia kama embe. Yaani yuko mabonde kuinama kule. Na sisi tunasema naam. Na mimi nilisema acheni ligi ya mabingwa ianze tuone sasa mtoto yuko wapi, mkubwa yuko wapi. Pipo na nani? Anakuambia mamba atajulikana, kenge anajulikana.
Mamba atajulikana, Kenya atajulikana. Lakini mzee wa Utopolo, leo ni Diarra Day, tunaambiwa watu wamekula mipensi, wamepiga mikata kei. Wewe ndo unaanza.
Twende sasa, twende.
Mzee wa Utopolo anakuonesha kuwa leo ameadhimisha Diarra Day, na Diarra Day yake ndo hiyo ambayo unaiona. Mzee wa Utopolo, hiyo ndo Diarra Day hiyo.
Hiyo DRD hiyo kaka, hiyo DRD kaka, hiyo DRS lazima.
Yanga wameona nini mpaka leo kumpa mechi Diarra?
Ewa, kwa sababu ukiambiwa ni golikipa ni golikipa kweli kweli kaka. Kwa sababu moja kati ya mtu ambaye ameokoa michomo mingi sana pale Algeria. Kwa sababu ile michomo aliokoa Diarra kule Algeria, ile napenda kumuita jacket waterproof, kwa sababu jacket waterproof haipitishi kitu chochote. Kwa hiyo yule tumemuita ni mwamba kweli kweli. Yale magoli ambayo amedaka Diarra kule Algeria, kama angekuwa lile panzia lao lile la watoto wa Mudi, ile golikipa lao lile, kule alikuwa anakufa saba kule. Sijui niliona sijui kule alikuwa anakufa saba. Ukitaka kuangalia ile mechi aliyocheza kule Mali kule, hebu angalia ule mpira ambao golikipa alimdaka mtu miguu. Mara ule mpira umepigwa mjarabu kabisa, baada lile goli shati lao baada ya kudaka mpira linadaka miguu ya mtu. Lakini mpira ulikuwa umeshapita kwa mkuta goli mchezaji wa timu ile ya nani walikuwa wanaitwa nani sijui Mali nani wale. Ile timu kutoka Algeria kule. Yaani nani kutoka Mali kule. Sasa yule referee baada ya ruhusu lile goli mwisho siku akasema weka penalti ipigwe, kwa nini kamzoa miguu? Yaani mimi pale ni mlaumu referee. Kwa sababu bora angeruhusu goli lile lile. Sasa ukiangalia jinsi anapodaka ile golikipa wao aka Panzia na golikipa wepo ambao sisi ni Djigui Diarra, unaona jinsi gani kwamba Diarra protector au waterproof, protector ndio hiyo hiyo, waterproof ndio hiyo hiyo, haipitishi kitu chochote, hata maji hayapiti hapo. Na ndio maana alivyoteremka Mwalimu Nyerere International, mashabiki wengi walikwenda kuwapokea pale. Kwa hiyo sasa ukiangalia na leo upo mwingine, mzigo mwingine.
Na akampelekea mzigo. Kumbe kuna mzigo mwingine.
Kaka wewe subiri. Unajua sisi ni wakali wa hizi kazi. Wachezaji ndio maana unakuta wanapataga ofa za kwenda nje za nje, lakini wanakataa kutoka kwa sababu kwanza ukiwa na timu ambayo wachezaji wanacheza sio wanaangalia mikataba yao bali wanaangalia maslahi ya klabu. Eh bwana, yaani hiyo klabu lazima ifane. Sasa ukiangalia kwa watoto wa Mode kule, kwanza uongozi chupili chupili, wachezaji chupili chupili, wachezaji asilimia wengi wanaangalia mikataba yao. Angalia kiongozi wao juzi kawacha forever. Hebu angalia kile kipresi chao kile cha juzi.
Tuachane na kile kipresi kwanza. Afisa habari wa Young Africa Ali Shabani Kamwe amenukuliwa akizungumza juzi, ametweet kuna maneno fulani aliandika kuhusiana na kuna mchezaji mmoja ambaye yeye Ali Kamwe mwenyewe anasema kuwa huyo mchezaji roho ipo huku, lakini huyo mchezaji anajua yeye mwenyewe akili yake iko sehemu gani, na atazidi sana kukosa magoli kwa sababu ndoto yake kubwa ni kuchezea Yanga. Unahisi kwa nini kazungumza?
Kazungumza vile kwa sababu mchezaji yule kwanza usipoichezea klabu ya Yanga, yani wewe kuwa bora au kuwa mchezaji bora, yani uwe kimataifa au kitaifa, yani wewe bado. Na ndio maana wachezaji wengi wakisikia kandarasi ya Yanga mbio, leo inaenda hata kwa Manchester, Arsenal pale, Chelsea pale. Ukienda pale ukimwambia bwana mimi nataka uende ukasaini nani mkataba Yanga, uchezee klabu ya Yanga, uitumikie klabu ya Yanga, utumikie nembo ya klabu ya Yanga, yani mchezaji yoyote akatai. Na ndio maana unakutaga hata kina Kisinda alikuwa anaondoka anarudi, akina Makambo anaondoka anarudi, kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote Tanzania hii. Tena Zungumzia katika ukanda huu wa Afrika kuna, kwa sababu angalia kwanza kikosi cha safari hii kina thamani ya bilioni ya pesa. Kwanza viongozi wetu kwanza wanajua mpira, viongozi wetu wanakaa karibu na wachezaji. Unajua wachezaji waga wanafarijika sana wanavyoona kiongozi wao wanaongoza klabu yupo karibu nao. Kwa hiyo viongozi wachezaji wengi wanafarijika. So wewe mchezaji upo Kingugi, wewe kiongozi uko Mbagala, why? Kwa nini? Sasa viongozi wetu sisi wapo karibu na wachezaji. Na ndio maana angalia mechi za Yanga asilimia kubwa. Ukimwona engineer hayupo kwenye siku labda kwa mfano Yanga anacheza, angalia kwenye majukwaa hapa, ukimkosa engineer, bwana hiyo labda Yanga acheze. Muda wote engineer yupo karibu na wachezaji. Hiyo ndio faida na ndio maana timu inafanya vizuri.
Unamaanisha hata upande wa pili maana kiongozi wao hayuko karibu na wachezaji.
Yupo wapi? Mbona juzi kwenye press kawacha forever pale unaambiwa alivyotaka kumuuliza maswali kuhusiana na timu yao. Unaambiwa alivyotaka kumuuliza maswali yale akawaambia fumbeni macho tuiombee timu yetu ipo mali, ile kuja kufumba kufumbua yumo kwenye mkutano. Sasa utasema huyo mchezaji huyo kiongozi yupo karibu na timu kweli ndugu zangu? Ile timu ya Tupili Tupili kundi la wauni lile. Mimi nikiwa kama rais wote Tanzania.
Unamaanisha juzi wanachama wametelekezwa na mwenyekiti.
Juzi, kwani wao kuwepo? Ndio maana nimekwambia ile ilikuwa press kwa sababu mkutano unajua unafanyika kuanzia saa 2 mpaka saa 10 usiku jioni, lakini ule mkutano unaambia umefanyika ndani ya nusu saa. Hiyo si press hiyo. Haya mwenyekiti sasa kaa usikilize maoni ya mashabiki. Timu yetu tunaitoa wapi? Budget ipoje ipoje? Tunafanyaje fanyaje ili tuweze kuchukua ubingwa? Hey, alivyosikia na nongona nongona sio anataka kumlamba makofi Mangungu, akaona mimi nimesoma Cuba pale pale, unaambia kwamba ngoja ni wauze hawa. Akaambia jamani timu yetu iko mali, fumbeni macho tuiombee timu yetu ipo mali. Ile kuja kufumba na kufumbua, kuja kuangalia kwenye kiti cha Mangungu hayumo. Sasa wewe uoni kama kigenge cha wauni hicho? Kwa ile sio timu. Alafu mbaya zaidi ya watoto wa muda, hata rafiki zangu nimetoka kuongea na kina Ale Nilimo Benedict Lotto Alisante Mayala Mayunga Mayunga na kina Leona Diduzori Kadi. Anasema rais wa keke wote Tanzania tutakapokutana na waandishi wa habari, waambie watoto wa Mode unawapa ushauri wa bure, na mimi nawapa ushauri wa bure kama ufuatao, na mimi waandishi wa habari nyinyi rafiki zangu naombeni muwafikishie.
Wape ushauri wa bure wanakutazama.
Ya. Sio kila siku wanakula vichwa vya makocha kigeni. Wakocha wanakuja wanaondoka. Wanakuja, lakini kuna kocha.
Kuondoka kwa makocha hata upande wenu pia, kocha alikaa siku 58, kocha wao amekaa siku 88.
Ngoja ngoja. Ngoja. Ndo nakuja hapo hapo.
Kocha wenu amekaa muda mfupi zaidi ya kocha wao.
Ngoja basi, mbona sijamaliza sentensi?
Naliweka sawa hapo.
Ngoja, ndo nakuja hapo hapo. Kuna kocha mchongo yupo kwao pale, lakini yeye haondokaji we. Yaani yeye amegeuzwa kwa kopo la chooni. Yaani yeye anatafuta wakati wa shida tu. Makocha wengine wanakuja na sepa analiwa upaa, yeye yupo na upaa wake pale. Matola na loga wenzio ujue jamani. Mwapelekeni taarifa jamani. Hey. Kwa sababu uwezekano wewe unang'ang'ana kama kupe, kwa nini wenzako wanakuja anaondoka? Wenzako wanakuja anaondoka.
Na vigezo ukiona hivi.
Ah, na vigezo vitoke wapi baba? Alafu Matola nyewe msichokijua timu ikigonga anaendaga kuchekea chooni. Angalia kwenye mechi ile ya Kamkwapa pale. Unaambia ile timu kabla hajapata matokeo Matola ilikuwa anahangaika, mara kaenda huku, mara kaenda huku, mara baada ya kugongwa kaenda katulia akasema naam nilichokuwa nakitaka ndo hiki. Na kule nako alianza kuhangaika, nataka sare, nataka sare. Na kweli timu ilipopata sare katulia, akaona hapa sasa kuna mtu analiwa kichwa. Na kweli walivyoteremka Mwalimu Nyerere International pale wakamla kichwa hapo hapo kocha mzee mapiko yake pila tatu pila gimbi pila kombolela pia kwao. Na mimi nikasema jamani mngetuachia kabla, jamani mngetuachia hata mwezi wa 3, maana itakuwa tucheza naye mwezi wa 12, mwisho wa siku ndege wetu ametupeperushia mpaka mwezi wa 3. Lakini nasema tutakutana naye huko huko. Lakini sasa ile timu kama Matola wataendelea kumwacha, watachapika, wataendelea kuaga shirika la ugavi, watagawa kila sehemu, watagawa nyumbani, watagawa ugenini.
Kumbe shirika la ugavi manake wanagawa sana.
Shirika ugavi, shirika la ugavi.
Kugawa sana.
Wewe unatoa tu hata kwa watoto unatoa tu. Wewe unafikiria sasa hivi wewe nenda kavute picha. Alogeuka shirika la ugavi nani? Nyumbani unatoa. Sasa wewe kama nyumbani unatoa, ugenini wewe kwani usitoe? Na ndio maana ukiangalia kwenye kundi lao akipata pointi 2 mtoto Amode. Niitwe Bobby mimi. Wu, wu, wu. Baba lile debe tupu. Na leo anaenda kugawa kwa Mbeya City mtoto mdogo kule. Wanachezea wapi kule? Wapo kule kwa Meja Samuel kule.
Meja
Na leo anaenda kumpa tena Mbeya City. Mbeya City anaenda kujilia tena. Lile danga lile watu wanajisevia tu kaka. Hamna timu mle kaka.
yani kutoka kimataifa paka kugawa paka nyumbani.
Sasa kama ukiwa nani shirika la ugavi kwa nini usigawe sasa? Si shirika la ugavi. Sasa shirika la ugavi siku zote waga wanaangalia sehemu ya kutoa. Unagawa ugeni nyumbani, unagawa ugenini. Kwa nini mtoto wa Mudi alianza kugawa hapa? Sasa alianza kugawa nyumbani hapo kwa Mkapa hapo. Ambao kwenye kauli mbiu watoto wa Mudi anasemaga kwa Mkapa hatoki mtu. Hebu piga mahesabu migeti yote ile mtu anashindwa kutoka. Tunaona sasa hivi Waarabu anakwenda anatoka tu pale. Mtoto wa Mudi anatoa pale. Akaenda kula anasema oh huko tunaenda kushinda mali. Kwambia wewe unacheza. Nenda.
Nguvu zote wanasema wanazirudisha nyumbani na hatimaye wanaweza mwaka huu wakanyanyua kwapa. Msimu huu wa NBC wanaweza wakanyanyua kwapa msimu huu.
Na wasija kanyanyua wakiwa hawajanyua kwapa, kwa sababu mtoto wa Mudi anakwenda kuchukua kombe kupitia mikono ya nani? Unavyosema unakwenda kunyanyua kwapa, umenyoa kwanza kwapa. Kwanza una timu ya kwenda kuchukua. Unajua kuchukua pointi 3 mbele ya mwanaume mwenzio ufanye kazi kaka. Sasa mtoto wa Mudi kwenye ligi ya mabingwa, mimi nawaambieni uhakika, nawaambieni ukweli kabisa.
Na bahati ligi ya mabingwa imesimama mpaka mwezi wa kwanza. Yaani ligi ya mabingwa ingeendelea hivi hivi bila kusimama, mwezi wa kwanza tusingefika, mtoto wa muda angerudi kupanda vimbinyiko Mbezi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hivyo unaona mjinga kuna haja tengeneza jezi za kimataifa, ametengeneza zile za jezi za ligi kuu, alichokifanya amechukua kilogo cha kafu kabandika pale kwenye nani? Kwenye kibango chao cha prisoner pale. Wewe unaona mjinga yule? Kwa sababu alijua kabisa hawezi kusurvive na afiki kokote kwa sababu yupo kambi za Mwenge. Wewe mtoto wa muda shukuru ligi ya mabingwa imesimama mpaka mwezi wa kwanza, lakini ingeendelea door to door. Mtoto wa muda mwezi wa kwanza isingefikika. Utasikia mtoto wa muda anaenda kupanda vimbinyiko Mbezi, anarudi kwenye ligi kuu. Akirudi ligi kuu tunakutana na sisi wakulungu na mkanda tena mtoto wa muda. Mtoto wa muda anakwenda kutokea wapi baba? Shirika la ugavi na mimi mwenyewe nataka anipe, kwa sababu kama wageni anawapa Waarabu, wageni anawapa na Mbeya City leo anampa, anashindwa kunipa mimi kaka. Alafu mimi ndo mbabe sasa. Kwa nini asinipe mimi mbabe wake?
Bwana nikushukuru, nisipoweka nukta mimi basi huyu ndugu yangu awekagi nukta, namjua mwenyewe mzee wa Utopolo.
Leo ni nini?
Shukrani sana, endelea kutazama Hot Biz, na leo tumeweka kambi hapa maeneo ya KMC. Mimi ni Mpinga Shari, asante.